Arusha mahewa hainaga majoto. Hii hali ni nzuri kwa kilimo cha watoto. Nafikiri ni kazi tu. Tuzo ili ziwe zina make sense lazima iwe ni kazi. Sisi sio kama wengine ambao wananunua kwa ajili ya kupata ufalme au nini. Though pia hata na hiyo ni moja ya part of the game, lakini sisi tuko kwenye upande mwingine wa kuhasolia, kupambania hilo jambo mpaka liwepo. Ndio maana alisha kiubishubishi. Yaani kama sisi mlango ambao umeandikwa fungua, sisi tunaruka. Umeelewa? Kwa sababu inawezekana amekwambia fungua lakini haufunguki kwa kufungua, unatakiwa ufanye mipango mingine. Kwa hiyo ndo hivyo, sisi tuko hapo kwenye ubishi ubishi, kwenye huo ubishi mpaka tuchukue hizo tuzo kiubishi ubishi. Ya man.
Naam, bwana, niko na mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa kwenye upande wa hip hop ambapo walianzia kanda kaskazini na akaelekea Dar es Salaam kwenda kufanya vizuri katika kupasua miamba kuvuka katika mkoa wa Arusha. Niko na Motra the Future. Bwana bro, habari yako?
Bana, Mungu ni mwema, niambia mzee wangu.
Kama kawaida kiubishi ubishi.
Ya baba, kiubishi ubishi baba, aliyeko juu tunamfuata kwa huko juu, hamna muda wa kumngoja chini tena.
Au sio? Bwana, tuanze na brand ya kiubishi ubishi. Hii kiubishi ubishi ilitoka wapi?
Kiubishibishi ni ilitokana na wimbo, lakini wimbo wenyewe ulitokana na maisha yetu halisi ya kila siku, kwamba maisha yetu si ni ubishi, yani kila siku kupanda na kushuka ni kubisha. Ili kufanikiwa lazima uwe mbishi. Hata wewe mpaka umefika hapa unawezekana unahoji watu, watu wanakuona umepata nafasi, ulipofika ni ubishi. Kuna watu kibao ilibidi wapigwe chini ili upate nafasi wewe. Ule uliofanyika pale ulikuwa ni ubishi. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake halisi. Yeah man.
Give Me My Crown ni moja ya ngoma kali na ni ngoma moja ya diss ambayo imekaa poa. Kwa upande wako, idea ya My Crown ilitoka wapi na kwa nini My Crown?
Ile ni idea ya kama idea zingine, lakini ilikuwa inamaanisha kwamba nahitaji nipewe kama Roma alivyosema apewe maua yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nipewe heshima yangu kama alivyopewa watu wengine, kwa sababu sisi tunawezaga tukapigana vita kwa ajili ya nchi kwenye upande wa rap na tukashinda, lakini people they don't, wanajidai kama hawaoni, na sio kwamba waone wasione, I don't care, lakini nilikuwa najaribu kuwaambia na kujiambia mwenyewe kwamba mimi hata kama wasiponipa nafasi yangu inabidi niichukue mwenyewe. Yeah man.
Ngoma ambayo ulifanya wewe Damian Solo pamoja na msanii mmoja amenitoka alifanya naye alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Sheta, lakini remix yake tulifanya na Idris Sultani, lakini Damian pia alikuwepo kwenye zote mbili.
Kwenye ile remix. Kwa nini ulikuja na remix pamoja na Idrisa Sultani, na Idrisa Sultani tushamzoea kwenye upande wa comedy, movie na vitu vingine?
Shida ni watu wanazoea. Hutaki kuzoea kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Kwa mfano kama yeye ana uwezo wa kurap, ana uwezo wa kuigiza, ana uwezo wa kufanya mambo baadhi mengi mengi. Kwa hiyo kwa sababu ana uwezo wa kufanya hayo mambo, anapewa nafasi ya kufanya. Kama vile mimi aliniambia, tukaongea, bahati mbaya ile akakamatwaga alivyotoka, tukaendelea na hiyo process na ikawa ni uandishi tu, mimi nikamwandikia akaimba. It is what it is.
Story yako.
Of course yeye hayuko vizuri kwenye kuandika, lakini yuko vizuri kwenye kudeliver. Kwa hiyo niliandika akadeliver. Yeah man.
Motra the Future, kwenye upande wa tuzo, hatukuoni sana kushiriki kwenye upande wa tuzo. Umejipanga vipi kwa mwaka 2025 kuweza kuchukua tuzo kwenye upande wa hip hop?
Mimi nafikiri ni kazi tu. Tuzo ili ziwe zina make sense lazima iwe ni kazi. Sisi sio kama wengine ambao wananunua kwa ajili ya kupata ufalme au nini. Though pia hata na hiyo ni moja ya part of the game, lakini sisi tuko kwenye upande mwingine wa kuhasolia, kupambania hilo jambo mpaka liwepo. Ndio maana alisha kiubishubishi. Yaani kama sisi mlango ambao umeandikwa fungua, sisi tunaruka. Umeelewa? Kwa sababu inawezekana amekwambia fungua lakini haufunguki kwa kufungua, unatakiwa ufanye mipango mingine. Kwa hiyo ndo hivyo, sisi tuko hapo kwenye ubishi ubishi, kwenye huo ubishi mpaka tuchukue hizo tuzo kiubishi ubishi. Yeah man.
Wasanii wa hip hop kwenye upande wa EP na upande wa album mmekuwa mko nyuma sana. Kwa upande wako Motra, umejipanga vipi kuweza kuachia EP au album
Mimi nafikiri wasanii wa hip hop ndo wanaongoza kwa kutoaga EP na album. Yaani labda hujafuatilia kiundani.
kwa kipindi hiki?
Ni kwa kipindi hiki kusema, lakini kila mtu si anaangalia biashara yake. Atufanye kwa ajili ya, ni kwa ajili ya ushindani, lakini sio kwa ajili ya ushindani wa mtu na mtu. Yani kumuonyesha kama mimi nimetoa na huyu katoa. Ni mipango, lazima ifanyike mipango kwa ajili ya kujua okay, baada ya kutoa au before sijatoa ninakuwa na mipango gani ambayo inasababisha mimi nikitoa hii EP iende au hii, umeelewa? Lazima uwe na mipango before hujaachia. Kwa hiyo ni mipango tu, ikiwepo mipango watu wanaachia EP, maalbum yanatoka.
Tutakuwa fanya kazi na watu watatu, tunamweka Mon Central Zone, tunamweka Country Boy, afu tunamweka na Young Lunya. Katika watu watatu, muondoe mtu mmoja, acha watu wawili wafanye nao kazi.
Kufanya kazi hapa labda na country, Yeah, kwa sababu hao wengine nishajaribu kutafuta namna ya kufanya nao kazi, naona zilikuwa zinashindikana. Kwa hiyo nitafanya kazi na yule ambaye atakuwa yuko ready kufanya naye. Hapa namuona labda Kanti, labda sijajua na yeye, lakini ikitokea, lakini pia nishafanya nao pia before, lakini hazikuwahi kutoka kulingana na mipango yao, kwa sababu wengi zilikuwa nyimbo zao. It is what it is.
Kwa kumalizia, Motra umejipanga vipi mwaka 2025 kwa kwenda kuelekea kufunga mwaka?
Mimi nafikiri ni kutoa kazi nzuri kama hivi tulivyoanza na ngoma kibao zinakuja. Niko mimi na Aila kwenye projects kadhaa. Tuliamua kuconnect kwa ajili ya kuja na projects mbalimbali kama hivi. Tuna project ya Kiubishubishi, tuna project ya Slayer ile ya Aila, tuna project za nyimbo tulifanya Maisheri, tuna ngoma inaitwa mwaka jana, na kuna ngoma kibao zinakuja. Kwa hiyo watu wategemee kwenye mambo mengi tu, kwa sababu kikubwa ni kazi. Ujue hii kuaidigi, tunaidigi sana, lakini vitu havifanyike. Lakini watu wategemee tu kusikiza vitu vingi sana kutoka kwa Motra the Future na kuona na kushiriki kwenye vitu vingi kutoka kwa Motra the Future. Yeah.
Cha kuambia mashabiki zako wanayekutazama kwa muda huu hapa.
Mimi nawapenda sana, nashukuru sana kwa support yenu, naombeni tuendelee kusapotiana. T-shirt za Kiubishubishi zipo, version mpya kabisa, mikono mifupi, ilikuwa ni mikono mirefu, ilikuwa ni version ya kwanza. Version ya pili inakuja, ipo tayari. Yoyote anayehitaji, mimi niko Arusha. Unahitaji kupiga picha na Motra the Future, unahitaji product, unahitaji product ya Slayer labda na Aila, nywele zako sijui zina shida gani, mitikasi gani, kutana na Aila, yuko Arusha, tuko Arusha. Hizi siku mbili tatu unaweza ukatupata, ukapiga picha na sisi, ukapiga story mbili tatu na sisi, ukanunua, ukasapoti harakati zetu ambazo tunazifanya. Big time, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Cha kwangu cha mwisho kabisa, mimi naomba nichapie verse ya Baddest, I'm the baddest, I'm the kweche kweche.
Ile ngoma ni ya siku mingi sana, inabidi nirudi tena kwenye maktaba nikaisikize. Ujue the more Arusha mahewa hainaga majoto, hii hali ni nzuri kwa kilimo cha watoto.
Arusha mahewa. Bana, big time sana.
Hamna noma mzangu, shukrani.
Bana, niko na Motra the Future mpaka next time, I'm out. Ciao.